Mheshimiwa katibu wetu, kaka yangu mwenyekiti wetu wa kata yetu ya Olasiti, pamoja na mzee wetu katibu wetu, viongozi wangu wakubwa kabisa wagombea udiwani katika kata yetu hii, lakini napenda kutambua uwepo wa waheshimiwa wenzangu wagombea nafasi ya ubunge jimbo letu la hapa Arusha mjini. Shikamoo wajumbe. Hii shikamoo yangu haihusiani kabisa na umri, lakini shikamoo ya kula. Naomba kula. Nafasi tunayoiomba ni nzito sana na ni muhimu sana, na kwa lugha nyepesi ni kwamba ni wakati sahihi wa kumpata mtu aina yangu itufukie yale mabonde yaliyokuwepo na kuifanya Arusha yetu ibaki nyuma kwa miaka mingi. Nyinyi ni mashahidi kazi nilizozifanya katika mkoa wetu, na huo ni mwaka mmoja. Muulize jirani yako, akila miaka mitano itakuwaje? Mambo mawili ya mwisho kwenye uchaguzi huu na chaguzi zingine, maneno huwa hayakosekani, na mtu anaweza akatafuta mtu mwingine huko akakuletea story mpaka sema hii kumbe ni hivi, sitaki hata kumsikia. Ila mimi ndugu yenu nimekubali kuwa na jambo hili
moja.
Watu wote ni sawa na wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na tuko kwenye chama hiki. Kwa hasiwepo hata mtu mmoja kusema mimi si timu fulani Makonda hanitaki. Na ndio maana kwa madiwani hapa wote ni familia yangu. Tufanya kazi nzuri na diwani anamaliza muda wake. Dada yangu pale ni mtu mahiri, ameaminika. Mdogo wangu yuko kule naye amekubalika, naye amefanya kazi. Mimi mkimleta yeyote yule nitafanya naye nini? Kwa hiyo ningetamani sana umoja wetu uendelee kuwepo, upendo wa chama chetu uendelee kuwepo, lakini pia asiwepo mtu aseme mimi ni kundi la fulani, mimi kundi langu ni Chama cha Mapinduzi. Na kwa kusema hivyo nimefurahi pia kuona watu wamevaa t-shirt zako, ina baraka, si ndio? Ikiwa mimi ndio mgombea wa Chama cha Mapinduzi nikiteuliwa, ndoto yangu watu wote 11,000 wajumbe wa mkutano mkuu wa kila kata wanaompigia kura za maoni mbunge, nitawabadilisha na kuwapa cheo kipya cha kuwapa jina la mawakala. Mabalozi, mmenielewa hapo? Wajumbe mmenielewa? Jumuiya mmenielewa? Kamati za utekelezaji mmenielewa? Tawi mmenielewa?